Tuna testi mitambo. Yanga yatamba kuipoteza Simba Day, na kuna baadhi ya wachezaji ambao tunaambiwa ni mziki mnene hapa ambao utawasoma zaidi katika ukurasa wa ndani gazeti la Dimba. Yanga wana testi mitambo na wanasema hawataki mazoea kipindi hiki, na leo wamepanga kutesti mitambo yake na ambayo itaweka historia katika kilele cha wiki ya wananchi inayofika tamati kwa kufanyika tamasha kubwa uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Dokezo nyingine, tutawakera. Wakati timu yao ikitarajia kushuka dimbani leo kuivaa Namungo katika mchezo wa ngao ya jamii, wana Simba wamekuja na msemo mwingine wa kutambia kikosi chao wakisema tunawakera. Habari zaidi unasoma ukurasa wa pili gazeti la Dimba. Konde Boy apania kumfunika Diamond. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Rajabu Kahali maarufu ni Harmonize ama Konde Boy ndiye aliyepanga kuongoza burudani katika tamasha la wiki ya wananchi sambamba na wasanii wengine kibao, huku akipania kumfunika Diamond Platnumz. Haya, tutaona uzi wa Jangwani utakavyomtoa Senzo. Ihefu kuipiga chabo Simba. Timu ya Ihefu inatarajia kutumia siku ya leo kuipiga chabo Simba wanayotarajia kucheza nayo mechi ya kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Bernard Morrison apata kibali. Tunaambiwa kwamba uongozi wa klabu ya Simba tayari umepata vibali vya kazi kutoka kwa Wizara ya Kazi kwa wachezaji wake wa kimataifa ikiwamo Bernard Morrison aliyekuwa akichezea Yanga na kuzua sintofahamu wakati wa usajili mara huku na kule, huku na kule, kule na hapa. Habari zaidi utasoma kwenye gazeti la Dimba. Na kimataifa, Robert Lewandowski ninastahili Ballon d'Or. Mshambuliaji wa Bayern Munich raia wa Poland Robert anaamini kuwa alistahili kuwa mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or mwaka 2020 kutokana na mafanikio aliyoyapata. Wamekutana. Habari inasema wamekutana. Guardiola amuibukia Messi pale Barcelona. Habari zaidi ni kwamba Guardiola na Messi walikuwa na uhusiano mzuri kipindi cha Guardiola anafundisha Barcelona kati ya mwaka 2008 na mwaka 2012. Sasa kuna uvumi si kuondoka Barcelona umezidi kushika kasi mara baada ya picha kusambaa zikimwonyesha akiwa na kocha mkuu wa Manchester City Pep Guardiola katika viunga vya Catalans. Habari zaidi unasoma kwenye gazeti la Dimba. Gazeti la Mzalendo bado wameibuka na haijatokea Dkt. Magufuli kuanza na uwanja mkubwa wa kisasa Dodoma, lakini wameibuka pia na habari nyingine inasema Yanga wana jambo lao, na leo klabu ya Yanga ama wananchi ina jambo lake katika kutamatisha kilele cha tamasha la wiki ya wananchi. Tamasha hilo linafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambalo litabebwa na burudani za aina yake ikiwamo mchezo wa kirafiki dhidi ya Igono ya Burundi saa 1 usiku. Habari zaidi ni kwenye Mzalendo pia wanasema Klopp amkataa Messi. Tunaambiwa kwamba kwa mujibu wa vyombo vya habari barani Ulaya, Man United imepewa nafasi kubwa ya kuinasa saini ya kiungo huyo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza, ingawa Dortmund iliweka ngumu. Habari inadokezwa kwamba Klopp amkataa Messi. Gazeti la Mwananchi kwenye michezo, Simba heshima Namungo rekodi. Kuelekea ngao ya jamii pale Arusha, dakika 90 ndio zitaamua kama mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba wataendeleza heshima na ubabe mbele ya Namungo. Habari zaidi ukurasa wa nyuma kutokea Arusha. Na Simba ambao wametoa ngao ya jamii mara tano hadi wakisaka ya sita, wana rekodi ya kushinda mechi hizo mara tatu mfululizo ambazo ni mwaka 2017, 2018 na 2019, na Namungo ndio mara ya kwanza wanawania.
Habari nyingine, wananchi wana jambo lao. Sasa hili jambo lao pale Mkapa, Yanga leo ni katika kuhitimisha kilele cha wiki ya mwananchi kwenye Dar es Salaam, na mamia ya mashabiki wapenzi wanatakiwa kufika pale kwa wingi ili kutoa sapoti kwa timu ya wananchi. Habari zaidi ni kwenye gazeti la Mwananchi, ila si gazeti la Wananchi, linaitwa gazeti la Mwananchi. Utasoma zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili. Gazeti la Mtanzania, Yanga kumekucha, kilele cha wiki ya klabu ya Yanga maarufu kama wiki ya mwananchi ndio kimepangwa kuwa leo kwa tamasha linalofanyika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na Simba kuendeleza ubabe kwa Namungo leo. Swali hili utalisoma zaidi kuhusiana na pazia la msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2020 2021 linatarajiwa kufunguliwa rasmi leo kwa mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba na Namungo unaochezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Habari nyingine, usajili wa Chelsea, Messi ni tishio kwa Liverpool. Habari zaidi ni kwenye ukurasa wa 23. Wakati Habari Leo kumekucha, wiki ya mwananchi, mabingwa wa kihistoria Yanga leo ndio wanasherehekea kilele cha wiki ya mwananchi, tamasha linalohudhuriwa na mgeni rasmi Rais mstaafu awamu ya tatu Jakaya Kikwete. Na Kikwete hapa karibuni walikuwa wanasambaza clip yake, anasema baridi, na utamsoma zaidi katika ukurasa wenyewe wa gazeti la Habari Leo. Na Simba na Mungu leo ni leo, nyota wamlilia mwigizaji wa Black Panther. Pia habari hii unamsoma katika ukurasa 22. Riadha wilaya Arusha yapata viongozi wapya. Habari zaidi ni chama cha riadha wilayani Arusha kimepata viongozi wapya ambao wanaongoza kwa kipindi cha miaka 4 hadi pale mwaka 2024 baada ya kufanya uchaguzi wake.